Wa chama, viongozi wa benki ya CRDB, viongozi wote wa chama na serikali mliopo, mabibi na mabwana, pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, itifaki imezingatiwa. Ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo uhai na kutuwezesha kufika hapa kwenye zoezi hili la upandaji miti, uzinduzi rasmi wa kampeni ya upandaji miti. Ninaomba mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa wetu anawasalimu sana na anawapongeza sana kwa jitihada ambazo tunazofanya za kuchapa kazi ili kuinua uchumi wa Tanzania na kutunza mazingira. Lakini pia tukumbuke pia tumepata msiba, na niwaombe labda pengine tukae kimya kwa dakika moja kuweza kumkumbuka Mheshimiwa hayati Waziri Mkuu mstaafu. Na wananchi wengi katika mikoa mingine hata mataifa jirani wanategemea chakula kinachozalishwa mkoani kwetu. Mkoa wetu ni maarufu kwa kuzalisha mazao ya shambani kwa maana ya chakula. Kwa hiyo tuko katika mikoa mikubwa ambayo inazalisha chakula mkoani hapa. Kwa hiyo ni wazi niseme swala la kusimamia mazingira pamoja na upandaji miti ni jambo la msingi sana, kwa sababu kama tunataka mkoa wetu endelee kuwa moja ya mikoa inayozalisha chakula kwa wingi, ni wazi ni lazima tupate mvua, na mvua hizi hatuwezi kuzipata kama miti inakatwa. Bahati mbaya sana wananchi wanakata miti kwa fujo sana, na kila siku nawapigia kelele. TFS mnatakiwa kufanya kazi kubwa sana, na kama mnazidiwa capacity, kwa muombe vyombo vingine vya ulinzi na usalama wasaidie, polisi, jeshi, ili kusudi kuweza kudhibiti. Mkoa wetu unazalisha chakula, mazao mengi ukijumlisha mahindi, mpunga, alizeti, kahawa pamoja na ufugaji, kutokana na wingi wa malisho tulionayo. Na malisho hayo tunayapata ni kwa sababu ya kupata mvua nyingi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunapata mvua. Lakini mvua hizi, pamoja na kwamba mkoa uko kwenye ukanda wa mvua, ni pamoja na mazingira wezeshi ya kuweza kupata hizo mvua, ambayo ni pamoja na kuwa na kilimo kisichozingatia utaalamu, uchomaji moto ovyo wa misitu na shughuli zingine za kiuchumi zisizozingatia mipango bora ya matumizi ya ardhi. Wote tunashuhudia mafuriko, ukame, kuongezeka kwa kina cha bahari au maziwa, kukauka kwa mito, milipuko ya magonjwa, wadudu waenezao magonjwa na majanga mengine ya asili yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yamekausha vyanzo vingi vya maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu na mifugo, hata wanyama wa mbugani, hali inayotishia usalama wetu sisi binadamu pamoja na wanyama. Tusipochukua hatua hii, hali hii itakuwa mbaya zaidi. Huu ni wakati wa kila mtu kuhakikisha anashiriki kwenye jitihada za kupanda miti, kutunza vyanzo vya maji na kutunza misitu yetu ya asili. Ili nalisisitiza, hili sio swala la serikali, ni swala la kila raia. Ukimwona mwenzako anakata mti, unatakiwa umkumbushe kwamba anachokifanya si jambo jema. Swala la kulinda na kuhifadhi mazingira ni moja ya vipaumbele muhimu vya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sote ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Rais wetu na makamu wake pamoja na Waziri Mkuu katika hotuba zao mbalimbali ndani na nje ya nchi wamekuwa wakisisitiza umuhimu wa kulinda na kuhifadhi mazingira kwa ustawi wa jamii yetu na maendeleo ya kiuchumi ya nchi yetu. Ndugu wananchi, kwa namna ya pekee nipongeze benki ya CRDB kwa mkakati wao unaoonyesha njia kwa wadau wengine katika kukabiliana na tishio lililopo la mabadiliko ya tabia nchi. Leo tunapanda miti 3,000 iliyotolewa na benki ya CRDB. Kupandwa kwa miti hii katika eneo hili ambalo ni chanzo muhimu cha maji yanayotumika hapa Mbozi kutasaidia kurudisha uoto wa eneo hili, hivyo kukifanya chanzo hiki kuwa endelevu. Upandaji miti ndio namna nzuri inayopendekezwa na wataalamu wa mazingira kote duniani, na zipo juhudi zinazoelekezwa katika kufanikisha hilo zoezi duniani kote. Kwa benki ya CRDB kuwa na dirisha la mikopo ya mazingira kisha kutenga sehemu ya fedha yake kila mwaka kwa ajili ya kusaidia miradi ya kijamii ya kutunza mazingira ni jambo la kuigwa na taasisi zingine zote. Zinapaswa kuliona hili na zenyewe ziungane mkono na CRDB katika kuhifadhi na kulinda mazingira. Ndugu wananchi, benki ya CRDB ni mdau mkubwa wa maendeleo na imekuwa ikishirikiana na serikali katika miradi mingi sana. Hapa mkoani Songwe sisi ni mashuhuda katika hilo.
Na niseme tu machache, maanake tutakuwa ni wachoyo wa fadhila kama tusipolitambua hilo. Ukiacha miti hii tunaipanda leo, benki hii imefanya mazuri mengi katika maeneo mengine pia. Na kwenye baadhi ya maeneo mengine hayo ni kwenye elimu, benki ya CRDB inatunga mkono, kwani mwaka jana ilitoa zaidi ya madawati 420 yenye thamani ya shilingi milioni 25 yaliyokabidhiwa katika halmashauri 8 za kanda ya nyanda za juu kusini zikiwemo za mkoa wa Songwe. Haya yote yanaonyesha ni kwa namna gani benki ya CRDB ipo popote walipo wananchi ambao ndio wateja. Nawapongeza sana kwa juhudi hizi ambazo mnaendelea kuzifanya wadau wetu nyinyi wa CRDB. Naamini juhudi hizi mtazifikisha katika halmashauri zetu nyingine ili kuhamasisha jamii kushiriki katika jukumu hili litakalotuhakikishia upatikanaji wa maji kwa matumizi ya nyumbani na mengineo huko mbeleni. Nitoe wito kwa wananchi wasioaminifu kuacha vitendo vinavyosababisha uharibifu wa mazingira. Vitendo hivi vinafanywa na sisi wenyewe bila kujali athari zake katika jamii zetu. Vitendo hivi ni pamoja na ukataji miti ovyo, uvamizi na uharibifu wa mapori, misitu, ukataji wa miti holela kwa ajili ya uchomaji wa mkaa, matumizi na uharibifu wa vyanzo vya maji pamoja na uchomaji wa misitu yetu. Sambamba na maelekezo niliyotangulia kuyatoa, nitumie fursa hii tena kuziagiza halmashauri zetu masuala yafuatayo. Moja, kutenga bajeti kwa ajili ya kuwezesha uanzishwaji wa bustani za miche ya miti ya kivuli na matunda na mbao. Ili nalisisitiza tupande miti ya kivuli, lakini ya sasa miti ya matunda. Miti ya matunda ukipanda itamotivate watu kuitunza, lakini pia ni chakula. Watoto wetu wakienda shule wanaweza kapita wakachuma embe wakala, wakachuma mapera wakala, unaona. Kuhakikisha maeneo yote yaliyoharibiwa yanarejeshwa kwa kupanda miti au kuacha uoto wa asili urejee. Nimepata kuona kwingine utakuta miti hii miti ya asili ukiikata kibakia kishina huwa inachepua. Sasa nashangaa nakuta watu wanakwenda mpaka visiko wanaenda. Kuhakikisha kuwa kampeni ya kitaifa ya upandaji miti inatekelezwa kwa mkoa wetu, kila halmashauri itakuwa kupanda miti sio chini ya milioni 2 ili kuhakikisha mkoa wetu unakuwa wa kijani. Kuhakikisha matukio ya uvamizi wa misitu ya asili na vyanzo vya maji unadhibitiwa na hatua zichukuliwe dhidi ya wahusika wote. Hatua kali zichukuliwe, na naendelea kuwasisitiza TFS, mna kazi kubwa. Nimepita mimi huko nakuta watu wanakata miti, nyinyi kama hampo. Na narudia, mnatakiwa kukalia viti vyenu. Kuhakikisha kuwa kaya zilizopo mjini zinapanda miti isiyopungua 5, kwa vijijini kila kaya inapanda miti isiyopungua 10. Hitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii tena kuwashukuru benki ya CRDB, wadau wetu wa maendeleo kwa kufanikisha tukio hili. Vile vile, kwa namna ya pekee ninatoa pongezi kwa vyombo vya habari ambavyo vimeendelea kuelimisha na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kushiriki katika uhifadhi wa mazingira. Tuendeleze hamasa hii ya kuzingatia uhifadhi wa mazingira katika shughuli zetu, na nihitimishe kwa kusema asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi tafadhali.